Naitwa Festo Mwasimba, mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya. Majira ya asubuhi saa 11 nimepokea taarifa ya kukamatwa kwa dereva ambaye amefanyiwa shambulio na wale wakamataji, lakini nilivyohoji zaidi, dereva akajieleza kwamba asubuhi alikuwa amepeleka abiria pale, akamshusha, ile yuko kuomba chenji, anarudi, anageuka, anakuta kuna watu wako kwenye bajaji wanaiwasha, anataka kuondoka nayo. Akawahoji, nyie ni akina nani mpaka mnawasha bajaji yangu? Wakasema sisi ni wakaguzi wa LATRA. Akawauliza, mbona saa hizi ni saa 11? Wakasema ndiyo, sisi tunafanya kazi muda wote. Baadaye akauliza, ili niwatambue vitambulisho vyenu. Wakasema sisi hatuna vitambulisho. Sasa kile kitendo kikapelekea na watu waliokuwepo pale kwamba hao watakuwa ni vibaka, wewe dereva ondoka na bajaji. Alivyoondoka kufika mbele akakimbiliwa na pikipiki, baadaye wakaingia kwenye bajaji wakadandia, wakamkaba, wakamtoa kwenye bajaji na kuanza kumbruza na kumpiga. Sasa akasema nyie mimi siwatambui, basi wakaondoka na bajaji. Lakini baada ya sisi kupata taarifa hiyo tukamchukua tukampeleka hospitali. Baada ya kumtibu tukafuatilia, tukaona bajaji ipo jiji. Tukajaribu kuzungumza na watu wa jiji, kwa kweli hatujafika mwafaka mzuri. Lakini kiujumla ni kwamba ni kweli dereva wetu LATRA yake ilikuwa imeisha, ni kosa kisheria. Lakini sisi shida ni kwamba kwa nini watu wanaingia asubuhi sana wanakagua LATRA afu hawana vitambulisho? Kwanza moja ni hatari kwake mwenyewe huyu anayekagua. Na wao wamejitambulisha kwamba ni kikundi ambacho kimesajiliwa nadhani chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Baada ya kusajiliwa kimepewa hiyo tenda ya kukamata bajaji na vyombo vingine. Lakini cha ajabu ukienda pale jiji unakuta bajaji ndo zimerundikana sana pale. Tukaambia sisi kama hicho kikundi hatukitambui. Cha kwanza toka tuna muda mrefu tunasuguana nao, wametuvunjia bajaji mara nyingi. Wamewapiga sana madereva mara nyingi. Lakini pia sehemu wanazokamatia si halali, hamna vibao hata vya katazo, ikisimama bajaji wanakamata. Na isitoshe zaidi wanamwambia dereva tukikupeleka jiji faini ni shilingi 200,000. Wanaamua kuchukua 50,000, 40,000, jambo ambalo sisi linatuumiza. Kipato chetu ni cha chini kwanza. Na ukiangalia kabisa mtu anakuchukulia shilingi 50,000 na hali yenyewe ndio hii, tunapambana na maisha. Hili jambo kidogo ni gumu. Sasa sisi hatuna imani na wale watu. Sisi tumemshauri mkurugenzi kwamba hatukatai kulipa mapato ya jiji, hatukatai kukaguliwa masuala ya ushuru, lakini tuna watumishi wengi pale jiji ambao wameajiriwa, wanapewa mishahara, waingie kukamata. Na sisi penye shida tutafanya ushirikiano nao ili kwamba kazi ya serikali iende vizuri. Lakini tunashangaa ni shida baada ya kutokufika muafaka na bajaji zetu kukaa pale, tumeona tuje kwenye chama, kwa sababu chama ndio kinachoisimamia serikali. Hata kuwapata viongozi walipatikana kwenye chama, na sisi chama ndio kilituaminisha kwamba hawa ni watendaji wazuri. Ndio maana ukafanyika uchaguzi na sisi tukapiga kura zetu. Ndio maana tumerudi kwenye chama kwamba sisi tunanyanyaswa kama wananchi, na pamoja na utekelezaji wa ilani ya chama ni pamoja na kuwasaidia vijana. Ndio maana tumekuja huku. Hili kundi la bajaji ni la vijana, kwa ni lazima wasaidiwe. Wanaposaidiwa lazima turudi kwenye chama. Hawa watu wanatunyanyasa 1 2 3, wao ndio wenye matamko, kwa sababu wao ndio wanaisimamia serikali. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwenye chama kwa lengo hilo. Ila kiujumla bajaji zilizopo jiji sisi tunataka tuachiwe, na wale sisi hatuwataki. Na vijana hivi wanasema kesho hawaingii barabarani kwa ajili ya watu wachache. Sasa kwa nini tuharibu mfumo wa serikali yetu kwa ajili ya watu wachache? Sisi kile kikundi hatukitaki, na kama wataendelea maanake sasa sisi wanatupa picha moja kwa moja ya kwamba tutimize azima yetu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tumekuja kwenye chama ili tuwaambie kabisa kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kugombana na serikali. Cha msingi sisi tunataka serikali inapotekeleza majukumu yake ifuate taratibu. Kwa mfano mtu kashambulia, hakuna kanuni zozote ambazo zinamruhusu mtu anapotekeleza majukumu ya ukusanyaji mapato aende akapige watu. Sasa wamepigwa, tumeenda kumtibu yule bwana kwa gharama zetu. Kwa hiyo tunaomba tu chama watusikilize. Na vijana hao wamesema kesho hawaingii barabarani. Sasa hatuwezi kufanya mgomo wa kutokuingia barabarani, lazima chama kipate taarifa ili isionekane kwamba, kwa sababu hawa tunaowabeba nao wanasimamiwa na chama. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba kwa nini bajaji hazipo barabarani. Wawe na taarifa kabisa.
Jambo la ushuru linatusumbua. Yaani kama chama tunaomba mtusaidie. Jambo la ushuru la kuskani lina matatizo vibaya mno. Unaweza ukakuta leo umeskaniwa, umelipa, alafu anakuja kushika mtu mwingine, inaonekana bajaji inadaiwa. Sasa unaanza jiuliza, je, pesa yako ulikopeleka kwenye ule mfuko, umepeleka kwenye mfuko upi?
Yaani kiufupi tunaibiwa na wale watu, sielewi ugumu uko wapi, kwa sababu unategemea dude kubwa kama serikali lile lingewapa vitambulisho, lingewapa vitu vingine. Yono waliwapa vitambulisho, lakini jiji hawajawapa vitambulisho. Huyo mtu aliyepigwa alisimama kwenye hoja kwamba naomba uhalali, wewe nikujue wewe ni nani unayekuja kunikagua. Hawajajitambulisha. Hata na mimi naweza nikakataa, kwa sababu unayekuja kunikamata sikujui.
Tumekuwa kama sisi vile, tumekuwa hii nchi sio yetu, wakati hii nchi ni yetu sisi, Tanzania ni yetu. Tunaipenda nchi yetu, tuko kwenye nchi yetu, tunafanya kazi kwa uaminifu pasipo kufanya kazi za uharibifu. Tunachohitaji, hatuhitaji ule ujanja ujanja. Leo watu wanasema ni bora turudi kwenye mfumo wa zamani wa kulipa hela mkononi, japokuwa sio jambo zuri sana kutoa hela mkononi, pesa itapotea nyingi ya serikali. Lakini muundo kama muundo wa jiji letu wa kusema sijui karatasi zile hazipo, sijui kumtolea mtu, yani kumskani mtu kwa kujificha. Mimi naamini chama kwa kuwa ni sikivu, ili mtakwenda kulitatua. Limekuwa lina kero nyingi sana. Hatupendi kulipa faini shilingi 50,000 wakati ushuru shilingi 500. Hatupendi. Hao wote hawapendi. Ila ni mazingira tu ya ujanja ujanja, ule ujanja ujanja kuwa tupigwe. Sisi hatupendi kupigwa. Sisi ni wasikivu na ushuru tuseme tunakuahidi mheshimiwa. Ushuru tutalipa kwa wakati. Na hata hii LATRA tutalipa kwa wakati. Lakini hatulihitaji lile kundi lile. Lile kundi tukiendelea kuwa nalo lile, basi tutaondoa amani iliyokuwepo ndani ya jiji letu la Mbeya.
Tumesikiliza vizuri, lakini jambo hili la hiki kikundi kama nilivyosema kwamba ni kikundi ambacho kinatakiwa kikae pembeni, kwa sababu nyie ndio wanakusanya ushuru kupitia nyie na nyie ndio mmewakataa. Sasa nani ataendelea watafanya kazi na nani? Hawatafanya kazi na mtu yoyote zaidi yenu nyie. Kwa hiyo hata kikundi kingine, hata kampuni au kikundi kingine kitakachokuja ambacho kitafuata utaratibu ule ambao mtakubaliana, basi mtakuwa tayari kufanya nacho kazi. Nyie hamjakataa kulipa kodi ya chama ya serikali. Lakini huu mkoa una mkuu wa mkoa mahiri na makini sana. Kwa hiyo naye atazipata hizi taarifa. Lakini tuna mkuu wa wilaya ambaye tutashirikiana naye, tutamwelekeza mkuu wa wilaya amuite mkurugenzi, tutakaa tutoe maelekezo kuhusiana na namna gani bajaji ili mfanye kazi zenu kwa utulivu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Lakini na nyie mtafanya shughuli zenu kwa utaratibu ambao tutakuwa tumekubaliana, na nyie mtaendelea kutekeleza yale majukumu ambayo mtaelekezwa na hii sheria ambayo mnaifahamu ya kulipa ushuru, kwa kuwa hamjakataa kulipa ushuru, ila utaratibu ndio nafikiri sio mzuri. CCM oye! Dr. Tulia hoye! Mama Samia hoye!